Kuna niliona pale kuna askofu fulani alikuwa anazungumza na wazazi. Anasema kwamba watoto wanakuja wiki moja nyumbani. Wazazi tuongee na watoto wetu. Let's make conversation, dialogue a normal usual thing. Don't be too busy for your child, my friend. Usiwe busy sana. Kuna mzazi ambaye saa hizi mtoto atakuja ndio tarehe 19. Atakuona weekend ama atakuona siku ile anachukua school fees kurudi nyumbani ama kurudi shuleni, ndugu yangu.
The parents need to take up their role as a parent when they come home, wawapatie mawaidha, waongeleshe, wachukue nafasi yao halisi ya uzazi, kwa sababu mara nyingi tumeona hata wakati walikaa nyumbani muda huo wote wa COVID, wazazi walikuwa wanaonekana kuchoka, but then it's a collective responsibility. So when they come back home, we urge all parents to have time with their children. We know that those parents who, I would say, absentee parents, let parents have time with the children, talk to them, advise them, because at the end of the day, when they ban schools, when they ban dormitories, for example, at the end of the day, it's the parent who suffers because they have to pay for them eventually. Parents and students need to realize that whatever is happening would impact negatively both to the students and the parents too.
Wow, you see sasa. Anasema kwamba wazazi tafadhali, kuna wale unajisikia unaitwa absentee parents. Ule tu ataona mtoto ulifika, sawa sawa, achukua key hapo nini nini nini. Mimi niko mahali niko kazi huku huku Kajiado huku katikati, anakuja hata maybe hata kuja hata atatuma tu school fees mtoto arudi shuleni. So hii hata wewe kama mzazi, na imekuwa ni conversation kote nchini Kenya, tafadhali wazazi, ongea na mtoto wako. Alafu na hepa hepa eventually mtoto wako cha 16 year old ako mbele ya judge pale, alichoma shule. Ndio sasa unaanza, oh, nilikosea wapi? Oh, serikali, oh, walimu. Hebu wazazi tujukumike.